Hii mimi nisema bado chama cha UDA bado ni maarufu kama, kwa sababu kama hakingekuwa hawa wananchi wageni hawangenikubali niwe hapa, hata nyinyi hamngekuwa nafasi ya kuwa hapa. Na mambo haya Na mambo haya
UDA! UDA!
Tulia kidogo. Na mambo haya yanafanyika katika eneo bunge lote la Ruiru. Na unajua katika Kenya nzima eneo bunge lililo na watu wengi hata wapiga kura ni Ruiru. Sasa tuko karibu watu milioni 1 wapiga kura hapa. Sasa tuko tunaelekea 180,000, na tukiunganisha wale wamejisajili hivi karibuni tayari tumefika wapiga kura 200,000. Kwa hivyo in fact hii ni kama county.
Ukiona watu wamepanga laini wakuchague na wakubali kukuchagua, lazima wao wenyewe huku kwa kijiji wameona leadership skills zako. Lazima uwe ni wewe uanga unaongoza vijana kufanya maneno hapa na pale, wewe ndio unaongoza wanabiashara kama wa mama soko kufanya chama na vitu zingine na kusaidiana. Akiwa wewe ni mwanabiashara, wewe ndio unashikanga wanabiashara wengine, mnaitisha maendeleo ya kwenyu. Akiwa wewe unasimamia kanisa, wewe ndio pale kanisa mbele ambao unaongozanga watu wale wengine. So watu wanajijua kwa sababu kwa hizo category different watu watachagua siku ya leo kuna wale ambao wanachaguliwa siku ya leo ambao wanasimamia wamama. Huku kijijini unaonanga kuna movement za wamama mingi sana. So yule mama ambao uanga anachangamsha wamama wengine, I can imagine siku ya leo ndio watakuwa wanachaguliwa. Kiongozi wote uanga ni watu wanamchagua.
Ningeuliza viongozi wa chama ya UDA, chama ambalo ndilo linatawala, ya kwamba next time tafadhali waweze kujikakamua. Tukisema ni saa 3 ama saa 3, ikichelewa sana wacha ikuwe ni saa 4, ili watu wakuje wana vote alafu wanaenda.
Hii basi hapa nyuma hapa tunataka kutenga pahali watoto wa mankuli.
Poli wengine waende railway hivyo. Tuko sawa? Sawa.
Martha, watoke nje mmoja tu.